Huwezi ukavaa suti siku za Ijumaa kama una mipango thabiti. Yaani kama una mipango ya hela, kama una uhakika wa hela, huwezi kuvaa suti. Au mimi nimekosea?
Hapana, hujakosea.
Na Ijumaa maana tumezoea kanzu kanzu. Sasa mtu kama hajavaa kanzu kavaa suti, basi ujue mipango iko safi. Umependeza sana.
Nashukuru, nashukuru.
Na kipindi kilikuwa poa kabisa.
Ya, kilikuwa vizuri. Yes. Unajua dabi kesho, kwa hiyo lazima tuwape wanafamilia wa Crown kile ambacho wanataka kusikia.
Dabi kesho. Ni kweli. Pengine dabi unaionaje? So far maandalizi kwa social medias, watu wanazungumza vipi na mchezo husika? Fadlu the first derby kwenye ligi na Gamondi hii inakuwa ni kama dabi yake ya tatu kwenye ligi.
Ya, Pablo, mimi nimekuwa shabiki wa mpira wa miguu kwa muda mrefu. Kwa hiyo naweza kukwambia kwamba nina pande mbili za kuitazama dabi. Upande mmoja naitazama kama mechi nyingine yoyote kwa sababu nimeshuhudia dabi nyingi, lakini upande wa pili pia nawaelewa wale ambao tension ipo juu kwa sababu unajua hatuna mechi nyingine yoyote kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kama mechi ya Simba na Yanga kwa wakati huu. Kwa hivyo yes, ni mechi nyingine ya kawaida, lakini kwa heshima yake na ukubwa wake lazima tuipe heshima. Ni mechi kubwa, hakuna shaka juu ya hilo.
Na kwa heshima ya suti sitaki kukuchosha sana kusimama, na swali langu moja tu ambalo limegawanyika sana kwenye kidaftari chetu kuelekea dabi, yani kwa wachezaji wa Simba na Yanga, na kutajia wachezaji watatu mpaka wanne, mmoja anaanza, mmoja bench, mwingine unauza kwa bei ya hasara. Tukianza kwenye upande wa golini pale tuna Djigui Diarra, Musa Kamara Pimpin na Ali Salim. Nani anaanza, nani benchi, nani unauza kwa bei ya hasara?
Ya ambaye hapo anaanza ni Djigui Diarra kwa sababu tumemuona kwa muda mrefu, kwa hiyo tuna ushahidi juu ya ubora wake. Ambaye mimi nitamweka bench ni Ali kwa sababu naye tunajua nini anachoweza kufanya na ni national team keeper kwa sasa hivi na amekuwepo muda. Mimi huwa napenda sana kuheshimu muda ambao mtu amekuwepo, kwa hiyo kwangu nitawapa privilege hiyo ya kuanza Djigui Diarra ambaye atakaa bench ni Ali na Kamara nitamuuza.
Kamara tunakurudisha kwenu Guinea. Pale kati tuna Baka, tuna Job, tuna Hamza, Shemalon Fondo na Bakari Nondo Mwamnyeto. Wawili waanze, wawili benchi, mmoja auza kwa bei ya hasara.
Ya, nitamwanzisha Ibrahim Bacca, bench nitamweka Shemalon Fondo na ambaye nitamuuza hapo ni
Ibrahim Bacca anaanza na nani hapo?
Ibrahim ataanza na Shemalon.
Na Shemalon.
Yeah.
Benchi.
Sorry, ulinitajia options gani?
Hapa kuna Baka, kuna Job, kuna Hamza, kuna Shemalon na Mwamnyeto.
Yeah, nadhani balance sahihi inaweza ikaletwa na Baka na Shemalon kwa sababu Shemalon ni defender ambaye anapenda kucheza mpira, sometimes sio mkabaji mzuri. Baka ni defender mzuri, aggressive zaidi, si mzuri sana mpira ukiwa mguuni. Kwa hiyo wawili hawa wanaweza wakawa wanapeana compliment vizuri.
Kwa nani unauza kwa bei ya hasara?
Ambaye nitauza hapo Hamza nitamuuza, labda na ambaye
Mmoja tu hapa, maana wawili wanatakiwa wawe benchi.
nitamuuza Hamza.
Hamza unauza.
Yeah.
Hamza arudi South Africa. Alafu kushoto pale tuna Zimbwe, tuna Boka.
Ya, mimi hapa nitakwenda na Zimbwe kwa sababu pia Boka ni mpya na tunajua uwezo wake, lakini mimi kama nilivyosema hapo awali naheshimu muda ambao amekuwepo Zimbwe, is a solid guy. Of course si mzuiaji mzuri sana, lakini pia Boka naye si mzuiaji mzuri sana kama ambavyo anaipeleka timu yake mbele. Kwa hivyo nawaona kama ni watu very similar, kwa hiyo nitakwenda na Zimbwe.
Kapombe yao yao.
Ya, kwa upande wa pili huku nitakwenda na Yao Yao kwa sababu ana balance vizuri kuipeleka timu mbele na ni defender mzuri pia. Unajua these days Kapombe kidogo baada ya umri kuwa unaanza kusogea, lakini amekuwa anacheza mfululizo sana, amedevelop weakness katika eneo la uzuiaji, even though tumemzoea kwamba ni defender mzuri, lakini kuna wakati unahisi kwamba labda anahitaji kupumzishwa kidogo hivi, anahitaji kupewa mechi chache ili aweze kurejea katika ubora wake.
Aucho daktari wa mpira na Kagoma mchezaji wa milioni 60.
Kwangu mimi nitakwenda na Kagoma. Nitakwenda na Kagoma kwa sababu is very dynamic kuliko Aucho. Aucho ni mchezaji mzuri, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa slow. Na mimi nimemuona Aucho toka yuko Gor Mahia ambako alikuwa ni attacking midfielder. Kwa hiyo these days anacheza kifaza zaidi, anajikatia eneo lake, anakuwa hakavi space kubwa, lakini mara nyingi anakuwa ana weakness ya kupitwa kirahisi. Kwa mfano unakumbuka kwenye dabi iliyopita ile Kuna safari moja alifanya Mutale Aucho akala zote akachukua kadi ya njano. Kwa hiyo amekuwa na hiyo weakness. Kwa hiyo mimi kwenye timu yangu ukinipa Aucho na Kagoma, kwa sababu Kagoma bado ana kasi yake, bado ana njaa ya kucheza, nitakwenda na Kagoma.
Mudathri Fernandez, Duke Abuya, Awesu, mmoja aanze, mmoja benchi, wawili uza kwa bei ya hasara.
Ya hapo mimi nitaanza na Deborah Fernandez, na ambaye nitamweka bench kwa matumizi ya baadaye ni Duke Abuya. Nimempa privilege hiyo Duke mbele ya Mudathir kwa sababu moja. Duke ni mtu versatile, ana uwezo wa kucheza nafasi tofauti, ana uwezo wa kucheza kama defensive midfielder, ana uwezo wa kucheza kama attacking midfielder, ana uwezo hata wa kucheza kama central defender. Mimi nimewahi kumuona Kenya akicheza kwenye eneo hilo. Kwa hivyo unapokuwa na mchezaji kama huyu, faida ni kubwa. Muda sio mchezaji mbaya, lakini Muda anahitaji the perfect environment ili aipeleke timu mbele pasipokuwa na majukumu ya ukabaji. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi nitamuuza, nibaki na Abuya, nitamwanzisha Deborah.
Maxi, Edwin Balua, Mutale, hapo unaanza na nani? Nani unaweka bench, nani unauza?
Nitaanza na Maxi, versatile player, ana discipline, hana mambo mengi, ana attitude nzuri sana. He is a good guy pia, always anacheza with a smile kwenye uso wake. Kwa hiyo nitaanza naye huyo. Kwenye eneo la bench umenipa options gani?
Kuna Maxi, kuna Edwin Balua na Mutale.
Ya, kwenye eneo la bench nitaanza na Balua kwa sababu Balua ni mchezaji mzuri akiwa anatokea bench na ameanza ligi vizuri. Mutale sio mchezaji mbaya, lakini kwa sababu inabidi uchague mmoja, mimi choice yangu ni Balua kwenye eneo la bench, alafu Mutale nitamuuza.
Pacome, Kibu.
Of course, bila kufikiria mara mbili nitakwenda na Pacome.
Kibu Rastaman haingii kabisa pale.
Kama ungenipa option nyingine ningeweza kumfikiria, lakini Kibu na Pacome she Rolls Royce na Vitz hazifanani.
Basi tumalize hapa kwenye namba 9 kuna Dube, Ateba, Baleke, Mukwala. Anzisha mmoja, mmoja benchi, wawili uza kwa bei ya hasara.
Kwangu mimi hapo hakuna mashaka, nitaanza na Dube. Ateba nitamweka bench akitokea bench, na Mukwala nitamuuza. Dube mimi ni mshambuliaji ambaye namrate sana kwa sababu ni mshambuliaji aliyekamilika. Anacheza vizuri na wenzie, anakupa option nzuri sana akiwa anatokea pembeni pande zote, anaweza kucheza kama second striker, anaweza kucheza kama out and out target man. Mukwala kidogo amekawia kuclick na wenzie, kwa hivyo yeye nitamuuza.
Azizi Stephen Ki, Clatous Chota Chama, Jean Charles Ahoua.
Mimi hapo nitakwenda na Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa option nzuri ya kutoa pasi, lakini pia anafunga. Jean Charles Ahoua nitamweka bench. Chama of course yeye hapo nitamuuza, na si kwa kumaanisha kumkosea heshima, lakini nadhani kidogo hawa wengine wana kitu kumliko yeye kwa sababu ya umri kwa sasa hivi.
Bwana, hivyo ndo vikosi vya wachambuzi wetu wa hapa Crown FM. Kikosi cha Geoff Lea namba 1 ni Djigui Diarra, pale kati anasimama Che Malone Fondoh pamoja na Baka, alafu kushoto ataanza Zimbwe na huku kulia ataanza Yao Yao, na pale katikati atasimama Kagoma akifuatiwa na Deborah Fernandez, alafu winga moja anachukua Maxi Nzengeli, winga nyingine anachukua Pacome, namba 9 Dube na namba 10 anamaliza Aziz Stefan Ki, huku Jean Charles Ahoua akitokea bench. Unayo nafasi ya kushusha kikosi chako kwa kuwalinganisha wachezaji wa timu zote mbili. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Crown FM.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.